Wizkid baada ya kumaliza kutumbuiza kwenye Wasafi Festival, tunakumbuka siku ya pili yake waliweza kuita waandishi wa habari akiwa yeye, Tiwa Savage, Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao walihusika kutumbuiza kwenye tamasha hili kwa ajili ya kuja kutoa shukrani na kuwaaga mashabiki kutokea hapa Tanzania. Na baada ya hapo walielekea kule Zanzibar ambako walisema wanaenda kula good time, lakini mwisho siku kuna kazi vile vile za video ambazo wanashoot kule. So kuna hii moja ambayo imepostiwa sasa hivi mtandaoni, inamuonyesha Wizkid akiwa na yuko on set sasa anashoot video, na anayeandaa ama anaye direct video hii ni director Kenny kutoka WCB.
Ase, mimi nimejifunza kitu kimoja kwa wasanii ambao wamefanikiwa sana kimuziki. Yaani kwa mtu ambaye hujui unaweza kuhisi wa jamaa labda kama wana relax sana, yaani muda mwingi wanakula sana bata, lakini ukiangalia upande wa pili muda mwingi wa jamaa wanaotumia kufanya kazi. Amekuja huku kufanya show, lakini amekwenda Zanzibar kama kuenjoy, unajua zile kufurahi, kuangalia mazingira, lakini ule muda ambao yuko Zanzibar ameona utumie kufanya kazi. Kwa hiyo unajifunza kabisa wasanii ambao wamefanikiwa sana, wana umaarufu mkubwa, wako na majina makubwa, si kwamba tu wamekaa kubweteka, lakini muda wa ziada wanaotumia kula bata, lakini pia muda huo huo wanaotumia kufanya kazi. Nimependa sana na ningependa basi pengine kusikiliza hii ngoma ikitoka, nisikie sauti ya Mtanzania mle ndani, japo sina uhakika kwa asilimia zote.
By the way, unafahamu kwamba kuna ile video ambayo Diamond aliiweka inaonyesha akiwa studio. Yes, so inawezekana pengine hii ni scene ambayo anashoot Wizkid peke yake. Inawezekana huu ndo wimbo ule ambao wameshirikiana na Diamond, who knows, au vipi? Na kama unaofahamu Diamond naye yuko naye huko Zanzibar. Kwa hivyo inawezekana ni project ya pamoja ama yeah, sasa sijajua nani atakuwa mmiliki kati ya Diamond ama Wizkid, lakini tunafahamu kwamba kuna wimbo ambao wameshirikiana na sasa hivi wameonekana na kwenye hizi shot wakiwa na shoot video na vitu vingine kama hivyo. So tunasema kwamba huu ni mwanzo mwingine tena mzuri wa ushirikiano baina ya wasanii wa Afrika. Utakumbuka kwenye speech ya Wizkid siku ile wakati anazungumza kutoa shukrani, alisema kwamba nimekuja kuperform kwenye Wasafi Festival sio kwamba kwa sababu namkubali Diamond. No. Diamond nampenda, lakini nimekuja kwa sababu Diamond amefanya kitu ambacho kinatuunganisha wa Afrika, unaelewa? Kwa sababu sasa hivi Afrika inafanya vizuri kwa duniani kwenye swala zima la muziki, lakini kuna kile kitu ambacho kinakosekana, unity ama umoja. Wa Nigeria wamekuwa wanafanya kivyao, East Africa tunafanya kivyetu na South Africa as well, au sio? So nadhani kwamba hii nguvu ambayo wanaunganisha Diamond kushirikiana na Wizkid, tayari kuna kitu kikubwa sana kinazaliwa, na ni vizuri kushirikishana sisi kwa sisi kuliko kuendelea kung'ang'ania watu nje ya Afrika, kwa maana mastaa kutoka Marekani na sehemu zingine mbalimbali.
Lakini pia hii kwa upande wa Kenny inamuongezea kitu, unajua.
Yeah, kabisa. Na unafahamu kwamba Kenny amekuwa na video nyingi kali za hivi karibuni na amefanya asilimia kubwa na Diamond, lakini wasanii wengine wengi, na ni video ambazo zimeweza kufika mbali zaidi. So kwenye profile yake vile vile anamuongeza Wizkid kama ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kufanya nao kazi, which ni kitu kizuri kabisa. Director wa kwanza kutoka Tanzania ambaye anafanya kazi ya mtu kutoka nje ya Tanzania, tena msanii mkubwa kama Wizkid.
Heshima kubwa sana kwake, na naamini hii kwa sababu unajua muda mwingi ameimba na amefanya kazi na kina Mondi, Lava Lava, Rayvanny, Mbosso, Harmonize, lakini msanii mkubwa wa nje kutoka hapa Afrika bado. Kwa hiyo kwa upande wake naamini itakuwa ni hatua kubwa, na pengine kuna wasanii wengine kutoka labda Ghana wapi.